Ni jiji la Mwanza, jiji la Sato na Sangara, lakini wengine hupenda kuliita jiji la miamba, yani Rock City. Uzuri wa jiji hili sio tu unapambwa na milima iliyozunguka kila kona, bali ni uwepo wa majengo marefu yaliyojengwa katika maeneo mbalimbali ya jiji hili, lakini pia miundombinu iliyopo hapa Mwanza, lakini ile ambayo inaendelea kujengwa. Miundombinu hii naweza kutajia, lakini japo ni kwa uchache tu. Moja, nianze na uwepo wa jengo la biashara la Afrika Mashariki, wengi wanaliita kama Rock City Mall. Siwezi kusahau uwepo wa meli ya mizigo na abiria ambayo inafanya ziara zake kwenda maeneo mbalimbali ambayo ziwa Victoria linafika. Lakini siwezi kusahau uwepo wa ujenzi unaoendelea hapo wa reli ya SGR. Lakini siwezi acha kulitaja daraja la Kigongo Busisi, wengine huliita daraja la JPM. Miundombinu imesheheni hapa katika jiji la Mwanza. Pia stendi zilizopo hapa jijini Mwanza hakika zinavutia. Tungali mwisho wa mwaka, ni matukio mengi katika nyanja ya siasa yametikisa. Mimi ni William Kasanga, keti nami tuyahesabu machache yaliyogonga vichwa mbalimbali vya habari katika nyanja hii ya siasa.
Utakumbuka tarehe 30 ya mwezi Agosti, vichwa vya habari nchini vilipambwa na uteuzi wa naibu waziri mkuu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Moja ya mabadiliko makubwa aliyoyafanya ni pamoja na kumhamisha aliyekuwa waziri wa madini Dr. Doto Mashaka Biteko kuwa waziri wa nishati, pia kumteua kuwa naibu waziri mkuu. Uteuzi wake ulipokelewa kwa namna tofauti na kupelekea kuibuka kwa mjadala katika majukwaa mbalimbali kuhusu cheo hicho. Angali wasifahamu katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 36 kifungu kidogo cha kwanza kuwa inampa rais mamlaka ya kuanzisha na kufuta nafasi ya madaraka ya umma.
Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Doto Biteko, mbunge wa Bukombe mkoani Geita, pia waziri wa nishati, ameingia katika historia ya kuwa Mtanzania wa tatu kushika wadhifa huo baada ya kutanguliwa na Dr. Salim Ahmed Salim aliyeteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi mwaka wa 1985 na baadaye Agustino Lyatonga Mrema mwaka wa 1993, na Agosti 30 mwaka 2023 imekuwa zamu ya Dr. Biteko ambaye atashughulikia uratibu wa shughuli za serikali. Mwaka 2023 ulikuwa mzuri kwa Watanzania katika uwanja wa siasa, kwani Tanzania iliingia katika historia baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson kuibuka kidedea katika uchaguzi wa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, yani IPU, uchaguzi uliofanyika jijini Luanda nchini Angola Agosti 27.
By electing me the IPU president. I accept this position with all humility, while recognizing all the responsibilities that come with it. I congratulate the outgoing president, Mr. Duarte Pacheco, and the IPU Secretariat for organizing a well-organized and coordinated 147th IPU Assembly in Luanda, Angola.
Tulia amevunja rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuliongoza bunge la IPU lenye wabunge takriban 709 kutoka nchi wanachama 179. Amekuwa rais wa 31 wa bunge hilo baada ya kuwagaragaza viongozi wa bunge la Somalia, Senegal na Malawi waliokuwa wakiwania kiti hicho. Mpaka hivi sasa Dr. Tulia ameanza majukumu yake huku akionekana kufanya shughuli za IPU, hasa kuhutubia mikutano mbalimbali. Wakati huo huo, utakumbuka mwishoni mwa mwezi Novemba, Tulia aliwasili nchini Israeli kujadili jinsi IPU inaweza kuunga mkono juhudi za kupata suluhu ya mgogoro unaoendelea baina ya Israeli na Palestina.
Naitwa Tulia Ackson, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, lakini pia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilipata nafasi ya kutembelea Mashariki ya Kati ambapo kuna mzozo unaoendelea sasa katika nchi ya Israel pamoja na upande wa Palestina, na nimepata nafasi ya kuonana na viongozi mbalimbali upande wa Palestina, lakini pia upande wa Israel. Na katika mazungumzo yetu tumezungumza mambo mbalimbali, na katika hayo mambo tuliyozungumza ulikuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuleta ujumbe kutoka Umoja wa Mabunge Duniani, mimi kama rais, kueleza pande zote mbili kwamba tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu ambacho sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani, upande wa Palestina lakini pia upande wa Israel, wote ni wajumbe ama ni sehemu ya jumuiya hii.
Baada ya Tulia kurejea nchini, alisema kuwa hii ni nafasi kubwa kwa Tanzania kuonekana zaidi duniani na aliahidi kutangaza amani duniani ikiwemo kuziepusha nchi kujiingiza katika vita. Tukiachilia mbali taarifa hiyo, utakumbuka tarehe ya 22 mwezi Oktoba, wadau wa siasa walipigwa na butwaa baada ya kusikia Paul Christian Makonda kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda aliteuliwa na kamati kuu ya CCM kuwa katibu wa siasa, mafunzo, itikadi na uenezi taifa. Kiongozi huyu mashuhuri alijizolea umaarufu mkubwa hasa katika serikali ya awamu ya tano. Amepokea kijiti kutoka kwa Bi Sophia Mjema ambaye yeye aliteuliwa kuwa mshauri wa rais katika masuala ya wazazi na watoto. Wakati hayo yanajiri, mwaka huu wa 2023 wadau wa siasa jijini Mwanza walikuwa na haya.
Paul Makonda ni kijana mchapakazi, mwadilifu, anafahamika kwa utendaji wake wa kazi.
Na umejipanga vipi kutokana na ujio wa ndugu Paul Makonda jijini Mwanza?
Paul Makonda kama kijana kiongozi, kuna vilio vingi sana vya vijana, hasa wale wanaohusika na sekta binafsi. Sinaweza nikatumia lugha kwamba wanadhulumika au wananyanyasika kwa namna moja au nyingine, na hiyo sekta imesahaulika sana. Ukisimama kwenye majukwaa yote huwa wanaongelea sekta nyingi, lakini sekta binafsi hususani upande wa madereva huwa hawaongelewi kabisa, wakati ndio muhimili wa uchumi. Hata Paul Makonda tunayemsubiria Mwanza anaendeshwa na dereva, anakuja Mwanza kwa sababu ya dereva ndiye anamfikisha.
Ilileta ahueni kwa wahudhuriaji. Kwa hakika Watanzania walitamani kusikia neno lake la kwanza baada ya kuteuliwa.
Ya kwamba taarifa unaonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi. Duniani kote watu wanaishi kwa taarifa, na taarifa ndio inafanya maamuzi. Ukiwa na chanzo kibovu utafanya maamuzi mabovu. Ukiwa na chanzo kizuri utafanya maamuzi sahihi. Ni matarajio yangu mtanipa taarifa sahihi ili niweze kufanya kazi ya kumsaidia katibu mkuu wetu wa chama, kumsaidia makamu wetu, kumsaidia mwenyekiti wetu na hatimaye kwa pamoja.
Mapema baada ya uteuzi wake, Paul Makonda alianza ziara katika mikoa mbalimbali na ziara zake akizipamba na ubunifu wa hali ya juu, si tu kujiamini kwake katika kuzungumza, ila usafiri aliyokuwa akiutumia katika safari zake. Kule Dodoma aliingia na bajaji, Chato nako alitua na farasi, Geita baisikeli, ila alipoingia Mwanza alitumia ngamia, na kumbuka kule Simiyu aliingia na guta lilokuwa likivutwa na punda. Kwa hakika haikuwahi kutokea kwa kiongozi yoyote kabla na baada ya Tanzania kupata uhuru. Katika mikoa yote alipokuwa akipita, Makonda alisikiliza kero za wananchi na kuzitatua na akiacha tamko kwa kila alipostahili.
Tangu arudi tena kwenye siasa, tayari ana majina matatu: jina lake halisi Paul Makonda, jina alilopewa na wananchi Baba wa Upendo, na lile alilopewa na wazee wa mkoa wa Mara Chifu Manyama. Mtazamaji wa News Update Media, mwaka 2023 tulishuhudia kiongozi wa CCM Daniel Chongolo, katibu mkuu wa chama hicho, akiandika barua kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa yake akitaka kujiuzuru. Ni nadra sana kuona viongozi kutoka nchi za Afrika kujiuzuru. Mara zote si kasumba kujitokeza hadharani kuomba radhi pale wanapoenda kinyume na maadili ya uongozi ama vinginevyo, na badala yake kupinduliwa kama tulivyoshuhudia Burkina Faso, Gabon na huko Niger. Baada ya uvumi uliodumu kwa takriban wiki mbili juu ya taarifa hiyo, katibu wa itikadi, siasa, mafunzo na uenezi Paul Makonda aliwaambia umma kuwa rais amepokea barua ya Chongolo na kuiridhia.
Aidha, mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan amejulisha halmashauri kuu ya CCM Taifa kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM na kulizia ombi hilo.
Daniel Godfrey Chongolo, mtoto wa CCM wa muda mrefu aliyekitumikia chama katika nyadhifa mbalimbali, taarifa za kujiuzuru kwake zilianza kusambaa kupitia barua iliyokuwa ikitembea katika mitandao ya kijamii siku chache kabla mwenyekiti wa CCM kuthibitisha kupokea barua hiyo. Chongolo alihudumu kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kujiuzuru nafasi yake baada ya kukitumikia nafasi hiyo kwa takriban miaka miwili na miezi kadhaa. Katika siasa za Tanzania ndani ya Chama cha Mapinduzi, kujiuzuru kwa katibu mkuu sio jambo jipya, maana hata Abdulrahman Kinana aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama hicho kwa miaka mingi, mwaka 2018 naye aliandika barua ya kujiuzuru kwa mwenyekiti wa CCM wa wakati huo, Rais John Pombe Magufuli. Katika nyanja ya siasa nchini Tanzania, ni mengi yalitokea katika mwaka huu wa 2023. Basi tumalizie na uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, uchaguzi ulioibua sura mpya katika siasa za mkoa wa Mwanza. Baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Ruben Sixbert Jichabu, kuteuliwa na rais kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Masasi mkoani Mtwara, kiti chake kilibaki wazi. Hapo ndipo safari ya kumtafuta mwenyekiti mpya ilianza. Zoezi la kuchukua fomu lilianza rasmi tarehe 12 mwezi wa 11 hadi zoezi kutamatika. Wanachama takriban 109 walichukua fomu ya kuomba ridhaa ya kukiongoza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, huku vijana, akina mama, wazee, wafanyabiashara na watu mashuhuri waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali majina yao yalitajwa. Baadhi ya majina makubwa na mashuhuri ni pamoja na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Anthony Diallo, aliyewahi kuwa mbunge wa Misungwi ndugu Jacob Shibiriti, mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela Yusuf Bujiku, aliyewahi kuwa mbunge wa Magu ndugu Festus Limbu, mwenyekiti wa UWT kata ya Kiseke Bi Susan Malisa na mwenyekiti wa CCM wilaya Misungwi Michael Masanja maarufu kama Smati. Baada ya mchakato kufanyika, majina matano yalirudi na kupigiwa kura katika viwanja vya CCM Kirumba na hatimaye Michael Lushinge Masanja akaibuka kidedea kwa kujinyakulia kura takriban 784 sawa na asilimia 70.5. Michael Masanja maarufu kama Smati, baada ya kujinyakulia ushindi huo tarehe ya 11 ya mwezi Disemba, alipokelewa kwa kishindo katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza na alikabidhiwa ofisi, hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa CCM, huku akiomba mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.
Kwa hakika ni mengi yalijitokeza katika uwanja huu wa siasa kwa mwaka wa 2023, lakini kwa sababu ya muda nimekuletea hayo tu machache. Mimi ni William Kasanga. Nakushukuru sana mtazamaji wa News Update Media kwa kuwa nasi tangu mwaka umeanza mpaka sasa tunapotamatisha. Nakutakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2024 uwe mwaka wa mafanikio kwako.